Ninawaombea kwa jina la Yesu wabunge wote wa Chadema ambao wamekataa kwenda bungeni kwenye uchaguzi ujao wakose majimbo kwa jina la Yesu, kwa sababu hawafai. Wewe mtu unaacha, hili ni bunge la mwisho, ndiyo bunge la mwisho ili uchaguzi uje, unatoka kwa ajili ya kuogopa corona.
Wakati ambao walikuwa wakisubiriwa ndio umewadia, na ili kuweza kuanza ile shughuli ambayo imetuleta hapa kwa siku hii ya leo. Na tayari kabisa belebesi limeshawekwa pale mbele kwa sheria, kikao sasa ni rasmi, na Rais Dr. John Pombe Magufuli anakwenda upande wake, hali kadhalika pia Job Yustino Ndugai naye amepita upande mwingine, lakini zile kelele za wabunge wa upinzani bado zimeendelea, na wakati mwingine wameendelea kusimama wao vile vile. Naam, na
Waheshimiwa wabunge,
twende bungeni sasa, ndani ya bunge kusikiliza kile ambacho kinaendelea.
waheshimiwa wabunge, naomba mkae chini. Waheshimiwa wabunge, naomba mkae chini. Waheshimiwa wabunge, nawaomba usikivu. Waheshimiwa wabunge, kwa mara ya kwanza nawaomba mkae chini. Waheshimiwa wabunge, kwa mara ya pili nawaomba mkae chini na muwe na utulivu. Waheshimiwa wabunge wote mnaofanya fujo, sasa nawaamuru wote tokeni nje. Wote tokeni nje. Wote tokeni nje kwa hiari yenu wenyewe. Tokeni nje wabunge wote mnaofanya fujo, tokeni nje. Tokeni kwa hiari yenu wenyewe wote.
Wazee wazima. Mbona?
Sasa kama mnatoka bungeni kama Chadema waliokuwa wanadai wana Mungu, tumeanza na Mungu tunamaliza na Mungu. Nyie ndio mnang'ang'ana sasa hivi makanisa yafungwe. Ni Mungu yule sasa. Nyie ndio mnatoka eti tunatoka bungeni kwa sababu ndani ya bunge humu kuna corona. Tuachieni ubunge sisi sasa. Sisi ambao hatuogopi corona, acheni majimbo, mimi niende au Max aende au Baraka aende au huyu aende.
Wanatoka katika bunge kwenda nje ya ukumbi, na wale wa CCM wanakwenda katika zile nafasi ambazo wao wameondoka, na wabunge wa CCM wanaendelea kugonga zile meza baada ya wabunge hao wa upinzani kuamriwa kutoka nje.
Waheshimiwa wabunge, naomba mkae. Waheshimiwa wabunge.
Wenye wajomba zenu na baba wadogo zenu wabunge wa Chadema, waambieni kwamba mmepoteza direction mahali. Sasa kama mnatoka bungeni kama Chadema waliokuwa wanadai wana Mungu, tumeanza na Mungu tunamaliza na Mungu. Nyie ndio mnang'ang'ana sasa hivi makanisa yafungwe. Ni Mungu yule sasa. Nyie ndio mnatoka eti tunatoka bungeni kwa sababu ndani ya bunge humu kuna corona. Tuachieni ubunge sisi sasa. Sisi ambao hatuogopi corona, acheni majimbo, mimi niende au Max aende au Baraka aende au huyu aende. Kama nyinyi mnaogopa corona, simwachie majimbo, tuende tusipoogopa corona, tuwakilishe nchi. Aya!
Jina la Yesu. Wabunge wote wa Chadema ambao wamekataa kwenda bungeni kwenye uchaguzi ujao wakose majimbo kwa jina la Yesu, kwa sababu hawafai. Wewe mtu unaacha, hili ni bunge la mwisho, ndiyo bunge la mwisho ili uchaguzi uje, unatoka kwa ajili ya kuogopa corona. Na wabunge hawakai kama sisi tulivyokaa, wanakaa mwingine hapa, mwingine pale, mwingine pale. Sisi sasa hivi tangu corona ianze tunasonga mbele, na hakuna mwenye corona, wala hata kuwepo mtoto wala mzee hata kuwepo. Baba yangu mzazi mzee Gwajima ana miaka 89, yule pale. Sima mzee Gwajima, yule sima mzee yule pale. Kila siku kanisani yupo na ni mzee. Anadunda, kona iko wapi hapo? Hey, unajua wazee, unajua vijana, shauri yako. Sisi tunasonga mbele. Na washauri watu wa Ufufuo na Uzima, kachukueni majimbo. Kachukueni majimbo ya mtu yeyote aliyetoka ndani ya bunge eti kwa sababu ya corona ya mafenesi, corona ya mbuzi. Ina maana macho hana. Tena afadhali angetoka ndani ya bunge kujilinda mwenyewe. Sasa anatoka ndani ya bunge na anasema, unajua Mheshimiwa Rais ameruhusu makanisa yaanze kuabudu. Angalau angekuwa anasingizia masoko ya Kariakoo, angalau angekuwa anasingizia mpira, anasingizia kanisa. Kanisa ndio limembeba Mungu wa kweli. Kanisa ndio mwili wa Kristo duniani. Anayeshambulia kanisa anamshambulia Bwana, na sisi kwa pamoja tutamshambulia mpaka achie ngazi. Simama upige kelele, sema shambuliwa. Jana mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu mpenzi sana, Askofu Zakaria Kakobe. Akaniambia, rafiki yangu, hawa jamaa Chadema tuliokuwa tunawasaidia sasa hivi ndio mpinga Kristo live. Kwa sababu unamsikia kabisa mchungaji, wachungaji ambao wako anaongea, hii wachungaji ni waongo tu. Kwa nini watu wasiombee nyumbani? Mbona Musa alikuwa anaombea nyumbani? Mbona fulani alikuwa anaombea nyumbani? Eti nao sasa wamekuwa na wewe kuombea nyumbani, sasa kuombea nyumbani. Nikuulize, wabunge waliokufa na corona walipata corona kanisani? Na kuuliza, wabunge wale waliokufa na corona walipata corona kanisani? Mbona wabunge walikuwa bungeni na kama wamekufa na corona imewapatia kule? Kwani walipata kanisani? Kwa nini unalazimisha kanisa lirudi nyuma? Kanisa ambalo limeandaliwa na Mungu kama ufumbuzi, unataka kumnyang'anya Mungu ufumbuzi. Wapigwe! Hebu sema wapigwe! Sema wapigwe! Hebu kila mtu asimame juu. Shatakaparahapasikililihipasapa yarokoposandelekepasata yarema makapasetete yarabakapasototo yamakapa.